Yaani umesahau kazi ambayo nimekupatia sasa hivi. Si nimekwambia baba Pili ukimwona alafu uje ufanye nini? Si unaona anapaki gari sasa hivi. Njoo, njoo tumtie uchizi. Kwa ama yeye anavyonitiaga uchizi. Sio unakaa huko mbali. Unatakiwa unisogelee. Unakaa mbali huko unatoa kitu gani? Kwani mimi nanuka? Mimi si bosi wako? Sogea hapa karibu. Nataka tuje tumtie baba Pili ukichaa. Haiwezekani kila wakati yeye ndo awe ananipa tu ukichaa, ananipa ukichaa. Na mimi sasa hivi ni zamu yangu ya kumpa ukichaa. Kwa hiyo kijana, hebu toka hapo kwenye hao majari. Unafeka unafeka kuanzia asubuhi mpaka jioni, wala hata sioni kazi ambayo unafanya. Naona tu mshahara wangu utakula bure. Labda hii kazi nyingine ambayo nitakayokupatia ndio ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata pesa. Sikiliza nikwambie. Sogea hapa karibu. Bado unaendelea kuniangalia. Yaani unaniangalia kama liandasi ambalo limeharibika, ama unaniangalia kama muhogo ambao umechacha. Sikiliza nikwambie wewe, kama unataka kufanya kazi hapa ndani, utabidi unifuate kila kitu ambacho ninachokwambia. Na wala hata sio ombi. Ni lazima, ni lazima uweze.
Huyu mama kweli ana akili timamu. Usikuje tena nimekuja kufanya kazi kwenye nyumba ya vichaa. Ah, baso nimeingia kwenye kimasomaso na hapa kitakachonitoa. Huyu baba usikute ana bunduki. Pupu kichwa kilivyokuwa hivi. Anipige risasi 30. Baso nimekufa. Ngoja niende. Yawezekana huku kuna pesa nyingi zaidi. Niende nikakate, nikakate, nikakate. Huyu mama kweli atakubali? Ah, baso hayo ni mawazo tu ninawaza. Yawezekana huyu mama asikubali. Huyu mama anaonekana ni mtata mtata, mawenge. Lakini sasa nitafanyaje? Nimeshakuja kufanya kazi na baso pesa naitaka. Hapa ninavyoendelea kujishauri litakuja tusi nyingine. Wacha tu niende. Baso unajiingiza kwenye moto. Roho nyingine inaniambia, roho tulia tulia, yawezekana huyu mama anataka kunionga pesa. Ah, nalelewa baso. Ah, baso moto uta.
Sikiliza nikwambie wewe nguruwe, fanya vizuri. Unafanya sikiliza nikwambie, hii ndoa yangu usipofanya kazi vizuri nitakulaumu wewe na utaibeba hayo matatizo yote. Nimekuita hapa Ejidai kama una hata unanikimbiza kimbiza, lakini angalia nisianguke, kwa sababu nikivunjika hapa mpaka niunge, sio na leo. Umesikia we Baso? Kama unataka kukaa kwenye hii nyumba ni lazima ujue kucheza kama mdoli. Yaani ni kama mdoli nikiuhamisha nikiupeleka sehemu nyingine, namna ambavyo unavyokuwa. Sio unasimama kama msonobari. Sasa unasimama ni pesi gani hilo ambalo utasimama kama msonobari? Hujawahi kuigiza wewe. Hujui kuigiza. Unatakiwa ujue kuigiza, uvae husika kwa namna ambavyo unavyofanya vitu. Hivi unafikiri namna ambavyo unafanya Baba Bilisi atajua tu kama wewe unafanya mchezo? Nataka aone kijana ambaye amechangamka, kijana mwenye kidari kinono. Hicho kidari kimevimba, hiyo kifua iko hapo juu na yeye ya kwake imelala hapo chini. Kwanza ni mzee amezeeka, hata nyama zenyewe zimeanza kuanguka. Umesikia we Baso?
Tatizo mama, nikishika naona kama nashika bibi yangu kule kijijini ambaye nimemwacha mama, samani sana. Lakini namuona bibi yangu huyu hapa, yani ananitokea katika ndoto za Alinacha. Nilisikia kwamba kuna watu wanatembea na wazee. Baso jamani, nimekosa watoto wadogo. Mama unaniingiza katika lawama. Nije nisikie risasi popo katika kichwa changu mama, nitakuwa nimekufa. Alafu familia yangu nitaitunza na nini mama? Unajua mimi ni mtu mdogo sana katika familia yangu. Mimi ndo rais wa familia yangu mama. Sasa unataka kuniua mama, alafu itakuwaje bwana? Eh? Ah, mama samani, hicho kibao kimeuma mama, kimeuma. Ama hicho nacho kiko kwenye kofi la mpenzi aliumi. Mama umezeka lakini tajikaza.
Hivi wewe Nguchiro, kazi unaitaka uitaki? Unaitaka uitaki? Alafu wewe wacha kunitopoa topoa sana, topoa taratibu. Unataka utopoe hicho kidole, unataka kiwende wapi? Nataka upasue moyo. Sikiliza nikwambie Baso, taratibu. Hicho kidole ambacho kimezoea kukata majani na nyasi sio kianze kunitopoa mimi. Taratibu. Liangalie kwanza.
Ah, huyu mama Bili amechanganyikiwa ama ni kitu gani anachokifanya na huyu kijana? Mbona sielewi jamani? Usiniambie na yeye kapata dogodogo. Jamani, huyu mama huko anakwenda hicho kichwa chake sio kizuri. Si hadi tunazeeka ndo vimbwanga vinazidi kuongezeka. Sasa huyu Baso si alimleta aje afuge ng'ombe na afanye kazi ambazo alitakiwa afanye Pendo? Mbona michezo ya kitoto wanacheza pale? Mbona sielewi mimi jamani? Huyu mwanamke atakuwa na kitu kwenye kichwa chake. Ama ni wale Watu ambao wana vichaa vya kubadilika badilika, usikute mtu akizeeka ndo anazidi kuchanganyikiwa. E Mungu, naomba unipe maisha marefu ambayo nitakayojitambua. Ah, huyu mwanamke jamani, sasa hivi ameanza vituko na wala hata simsemeshi kwa sababu sitaki ugomvi naye hata kidogo. Kijana, naona unafanya kazi nzuri ya kucheza na mama yako. Ah, haya bwana, mimi nimefurahi kuona mke wangu sasa hivi angalau ana mtu ambaye anampa company na mnakaa mnafurahia. Unajua sijawahi kumuona akiwa na furaha kama sasa hivi namna ambavyo alivyo hata mara moja. Wewe umekuja huku nyumbani imekuwa kama ni baraka. Namuona sasa hivi anatabasamu na anafurahia kila kitu, na hasira na mauchungu na kila kitu vimetoka. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Kijana, nikushukuru sana, unafanya kazi nzuri, na kwa kweli naona usafi unavyoendelea, naona namna ambavyo unavyotunza mifugo, naona namna ambavyo kuko organized. Kijana, unafanya kazi nzuri, na pia unaendelea kumfanya mke wangu akawa na furaha. Hilo ni jambo la kukushukuru mimi kama baba wa familia, nakushukuru sana kwa hilo. Sawa mzee wangu, lakini ulichokiona hakuna kitu chochote ambacho kimeendelea mzee. Unajua, nilikuwa namtoa mama upele, kuna upele ulikuwa umetoka, lakini ni mama mwenyewe alikuwa anasema kwamba ni mtoe upele. Usijali kijana, nakuelewa, na vipele vingi. Sawa, unaweza tu kuendelea na kazi zako, hakuna shida.
Yaani Baba Bili, Baba Bili, yaani unanikosea adabu, unanikosea adabu. Sasa umeanza kuona wivu, umeanza kuona wivu, unamwambia nini huyo kijana? Yaani kwamba mimi alikuwa ananitoa upele na vipele vingi. Hivyo vipele ulivyeka hapo wewe. Baba Bili, sikiliza nikwambie. Baba Bili, ninakwambia tena. Sikiliza nikwambie, huo wivu ni mbaya. Huo wivu ni mbaya. Tena ni mbaya sana. Unakuja nyumbani badala hata uniulize nimeshindaje, unaanza kusema alikuwa anakutoa vipele, ulikuwa unanitoa vipele. Na wewe Paso, nitakufukuza katika hii nyumba hata mara moja, na wala hata sitotaka kukuona. Hivi Paso, una akili timamu kweli? Nikuulize tu, una akili timamu? Hiyo kichwa yako imekaa mzuri kweli? Ulikuwa unanitoa vipele gani? Hivyo vipele umeviona wapi? Nina vipele kwenye ngozi yangu hii, unaiona kuna vipele? Sikiliza nikwambie Paso, naona kazi imeshaanza kukushinda, imeanza kukushinda. Na ndio maana huyu mume wangu anaanza kuniona kwamba mimi niko karibu na Paso, anaanza kuona sijui vitu gani. Baba Bili, njoo uniulize mimi, njoo uniulize mimi, usianze kucheza na michezo na huyo kijana.
Mke wangu, wivu wa nini tena? Sijaongea kwa ubaya, nimemaanisha namshukuru kijana. Sijawahi kukuona ukiwa unatabasamu kwa muda mrefu. Naona sasa hivi unatabasamu, ina maana umemkubali kijana, na kama anaweza kukupa kampani mke wangu, kwa nini mchukie kijana? Hmm? Hapana bwana, usianze kupiga kelele mpaka majirani waanze kushangaa. Umesikia? Haya, mimi naenda ndani kupumzika. Mke wangu, nimefurahi sana leo, nimekukuta ukiwa na tabasamu. Mbona ile movie kama tamu jamani? Ina maana mama bado ana hisia? Haiwezekani. Mama mbona kazeeka? Hii movie anayocheza na huyu kijana ni movie gani jamani? Ha? Huyu kijana mwenyewe ana ndevu kama sijui mfuko wa nini. Sasa mama kama angekuwa anataka kumfanya dogodogo yake, mbona anamtumikisha kiasi hiki? Mama yangu jamani. Ah, ana majini mengi huyu mama. Kumbe nilikuwa sijamjua vizuri huyu mama. Sasa hivi ndo naanza kumwelewa. Alikuwa anaona baba na faidi kishenzi. Ah, anataka kushindana na baba sasa. Ah, huko alikoingia mama naye analetea kibaa mdogo, kibaa mdogo chenyewe hata kieleweki. Pesa hakina, hata huwezi kukipiga kizinga. Kibaa mdogo kimeshabeba nyasi mpaka vidole vimekuwa kama kichwarungu. Halafu mama anataka kusema vitu gani? Itabidi niongee na huyu mama. Maanake hiki kibaa mdogo, ah, mimi sitaki kabisa kibaa mdogo cha namna hii. Kibaa mdogo kinatoa macho, utasema bana kimebanwa na mlango. Mama mara kitandike makofi.